Mtazamaji wa DSJ TV katika kipindi cha Kurunzi ambapo inakujia kila siku za Alhamisi kuanzia saa 8 kamili mpaka 8:30 ndio tunaweka tamati ya kipindi hiki. Mimi ni Modester Kallaghe ambaye ninakujuza mambo mengi sana yaliyopo kwenye jamii ya Kitanzania. Na leo tupo na vijana ambao wao watatujuza kwa kina kabisa ni umri upi sahihi wa vijana kuanza maisha ya kujitegemea. Kulia kwangu nipo na msichana ambaye yeye atajitambulisha mwenyewe ni nani na atatetea kwa upande wake ni umri gani sahihi wa kijana kuanza maisha ya kujitegemea. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Dorcas Daniel na pia ni kijana ambaye mada iliyoko mezani inanihusu.
Na kushoto kwangu nipo na kijana ambaye naye ataenda kuitetea mada inayosema je, ni umri upi sahihi kuanza kujitegemea.
Mimi naitwa Eliud Henry, ni kijana, niko hapa leo kwa ajili ya kuzungumzia hii mada iliyopo mezani siku ya leo.
Na sasa hivi tumekutana vijana wote hapa, tupo kwa pamoja kujadili kuhusiana na mada inayosema ni umri upi sahihi wa kijana kuanza maisha ya kujitegemea. Karibu Dorcas, utuambie, je, ni umri upi kwa kijana kuanza maisha ya kujitegemea?
Asante sana ndugu mtangazaji, na moja kwa moja sasa nikienda kwenye kuelezea mada iliyoko mezani kama inavyosema kwamba ni umri gani sahihi kijana anapaswa kujitegemea, na bila shaka ni kijana wa kike pamoja na wa kiume, japo mada yetu haijatueleza kwa uwazi zaidi ni kijana yupi. Mimi kiukweli nikizungumzia maisha ya kipindi cha nyuma kidogo, miaka kadhaa ya nyuma iliyopita, tulikuwa tunaamini kijana akishafikisha umri wa miaka 18 tayari anajitambua, tayari anajielewa, tayari anakuwa amefikia level fulani ya elimu, lakini pia tayari ana uwezo wa kina wa kufikiri kiasi kwamba anaweza kujitegemea. Lakini ni kitu ambacho ni cha miaka kadhaa iliyopita. Lakini tukizungumza kwa miaka ya sasa hivi, kiukweli hakuna umri sahihi wa kijana kujitegemea. Unaweza kukuta kijana na miaka 20 anajitegemea, kijana na miaka 15 anajitegemea, kijana na miaka 18 anajitegemea. Hakuna umri sahihi. Lakini kwa mimi sasa niseme tu kuwa kijana anaweza kujitegemea akiwa na umri wa miaka 18 na kuendelea. Lakini 18 kwa namna gani? 18 kama mzazi wake tayari anaridhika na mtoto wake jinsi alivyo, jinsi anavyojiongeza, jinsi alivyo na uwezo wa kujitegemea, uwezo wa kufanya vitu mwenyewe. Kwa hiyo umri wa miaka 18 ni umri sahihi. Lakini sasa umri sahihi kwa malezi yapi ya mtoto? Kwa sababu wengine wanashindwa kujitegemea sio kwa sababu yao, ila kulingana tu na malezi ya wazazi.
Kwa upande wako Eliud, ni umri upi sahihi wa kijana kuanza maisha ya kujitegemea?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wangu mimi nitazungumzia pande zote mbili. Kwa maana hiyo nitazungumzia kwa upande wa wasichana, lakini pia nitazungumzia kwa upande wa wanaume au kwa upande wa wavulana. Kwa upande wangu mimi ninavyoona kwa binti ama kwa mtoto wa kike, umri sahihi ambao naona kwamba ni umri wa kwanza kujitegemea kwa mtoto wa kike, naona ni kuanzia kama miaka 25 kwa mtoto wa kike. Lakini kwa mtoto wa kiume, kwa kuwa kuna sababu ambazo zinaweza kumfanya mtoto wa kiume awahi kutoka nyumbani, kwa sababu mtoto wa kiume naye kuna ile tabia fulani ambazo anakuwa nazo watoto wa kiume. Unaweza kukuta mtoto kijana wa kiume ana tabia mbaya labda kwa wazazi wake hawasikilizi. Akishajiona kwamba amekuwa anaanza kuleta vurugu, wakati mwingine anawakasirisha wazazi. Sasa ili kuepusha hivyo kwa kijana wa kiume, mimi naona miaka 20 inakuwa inafaa kwa upande wa kijana wa kiume kuweza kuanza maisha ya kujitegemea. Tunaposema maisha ya kujitegemea, ni kile kitendo cha kuweza kutoka nyumbani kwa wazazi wake akaenda labda kuishi sehemu nyingine, aidha anaweza kawa anapanga chumba au anaweza kuwa amejenga nyumba pia akaenda kuishi peke yake. Na kwa upande wa kike nimesema miaka 25 kwa maana kwamba aweze kuwa ameshajipanga vizuri. Kama amebahatika kupata mwanaume basi aolewe kwa kipindi hicho, lakini pia hata kama hajapata mume anakuwa tayari ashakuwa mtu mzima, kwa maana anakuwa amejitambua kwa umri huo ambao nimeweza kuutaja.
Tumeweza kusikia kwa upande wao wanavyoelezea kwamba ni umri gani sahihi wa kijana kuanza maisha ya kujitegemea. Huyu amesema kwamba mtoto wa kike anatakiwa kuanza kujitegemea akiwa na umri wa miaka 25, lakini kwa mtoto wa kiume akiwa na umri wa miaka 20. Lakini Kwa upande wa pili, Dorcas yeye anakuambia hakuna umri sahihi wa kijana kuanza kujitegemea. Kwa upande wako Dorcas, ni changamoto zipi ambazo mtoto wa kike anazipitia anapoanza maisha ya kujitegemea?
Ndugu mtangazaji, changamoto ambazo watoto wa kike wanazipitia kulingana na swali ni nyingi, ni nyingi sana. Lakini changamoto kubwa ambayo watoto wa kike wanaipitia ni ushawishi. Na ushawishi huu hautokani na wanaume peke yao, hata watoto wa kike wenzao. Tunaishi maisha ambayo tunatafuta kila siku, tunatafuta, lakini tunatafuta kwa namna tofauti. Wengine wamezidiana, wengine wana kiwango cha katikati, mwingine ana kiwango cha chini. Sasa mtoto wa kike anapokuwa anajitegemea katika umri huo pengine ambao umekuwa makadirio ya kwetu, alafu anakutana na mtu ambaye amemzidi kipato, labda ni mwanaume, anatumia labda pesa ama mali zake kumshawishi mtoto wa kike ili aweze kumpata kutimiza mahitaji yake. Mwanaume huyo anatumia vitu vyake vile alivyonavyo kuweza kumshawishi mtoto wa kike. Mwisho wa siku mtoto wa kike akiangalia kipato chake anachokipata ni kidogo, hakikidhi mahitaji yake, anaamua kushawishika ili kupata kile ambacho anashawishiwa na yule mwenye nacho. Kwa hiyo changamoto kubwa ni ushawishi, lakini pia ushawishi wa upande wa watoto wa kike wenzao uko vipi? Unakuta mtoto wa kike, mfano tunakutana kwenye mazingira tofauti. Labda nichukulie mfano wanafunzi wa vyuo. Ni watu ambao kidogo wana umri mkubwa tofauti na elimu zingine za ngazi ya chini. Labda amekuja mwanafunzi leo, ni rafiki yangu, ni mtoto wa kike mwenzangu, amependeza kweli, amevaa vizuri, amesuka, ametengeneza kucha na nini na nini. Ni uhalisia wa maisha ambayo tunaishi, lakini mimi sifanyi hivyo. Nikijaribu kudadisi ama kufanya utafiti amewezaje kuwa hivyo, ni ushawishi. Kwa hiyo nitashawishika kutafuta hivyo vitu kwa njia ambazo sio sahihi ili na mimi nifananie kama yeye. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni ushawishi, na ndo changamoto kubwa kuliko changamoto zingine zote ambazo ni changamoto zinazowakabili.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri ambalo umeweza kuuliza. Kwa upande wangu mimi ninavyoona, kwanza wote wanapitia changamoto, lakini kwa kuwa changamoto ambayo amesema mwenzangu Dorcas hapa ni kwamba ushawishi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba wasishawishike, kwa sababu tunashawishika kutokana na mazingira. Lakini pia hizo changamoto, ndugu mtangazaji, haziko kwa watoto wa kike peke yake. Pia watoto wa kiume wanapitia changamoto fulani. Hata mimi hapo unavyoniona tayari najitegemea, lakini kuna changamoto ambazo kwa namna moja au nyingine zinawagusa vijana. Lakini kama ulivyokuwa umeuliza swali kwamba watajinasua kwa njia gani, kwa mfano unakuta baadhi ya watoto wa kiume wakianza kujitegemea, basi kwa kuwa wanakuwa hawana uangalizi kutoka kwa wazazi wao, unakuta wale wengi wanajiingiza katika vitendo viovu. Na kuzungumzia vitendo viovu namaanisha kwamba matumizi mabaya ya madawa ya kulevya. Kwa niseme matumizi mabaya ya madawa ya kulevya. Lakini pia changamoto nyingine inayowakuta, unakuta wengine wanajiunga katika makundi mbalimbali, wanaanza kufanya vile vitendo viovu kama wizi, ukabaji, ubakaji pia. Unakuta hao yote wanafanya vijana wa kiume. Kubwa zaidi ni kujitambua. Wajitambue kwamba wao ni akina nani. Wasipende kuishi maisha ambayo ni ya wenzao, alafu kwa muda huo wao hawawezi kuishi maisha yale. Ukishajitambua kwamba wewe ni nani, ulizaliwa kwa ajili ya nini, na uko hapa kwa ajili ya kufanya kitu gani, basi naamini kwamba huwezi kujiunga katika makundi yoyote, huwezi kushawishika na kitu chochote, kwa sababu tunawaona kuna baadhi ya watu wanakaa peke yao, lakini maisha yao yako vizuri na hawaigi, wanaishi maisha yao safi.
Eliudi yeye amekuambia kwamba unatakiwa uweze kujitambua. Kijana ni lazima ujitambue ili kuweza kuepukana na changamoto za ushawishi ili uweze kuanza maisha ya kujitegemea. Lakini kwa Dorcas yeye anachokwambia ushawishi umekuwa mwingi sana hususan kwa watoto wa kike. Je, Eliudi, kwa upande wako twende tukamalizie kipindi chetu hiki cha Kurunzi kwa siku ya leo. Una wito gani kwa wazazi, jamii ambao leo hii wanakutazama, wanakusikiliza? Unatoa ushauri gani? Una wito gani kwao ili kuweza kuwaruhusu watoto wao kuanza maisha ya kujitegemea?
Kwa upande wangu ushauri nisiuite wito. Ushauri wangu kwa wazazi ama walezi wanaokuwa wanawalea wale vijana ambao wanaelekea kujitegemea.
Kijana ukiona ameshaanza kuweka dalili zozote za kuanza kujitegemea, mimi nashauri kwamba usimzuie, kwa sababu ukimzuia ataendelea kujitegemea kimya kimya bila hata wewe kujua. Kwa hiyo usimzuie kijana wako kwenda kujitegemea pale ambapo atakuwa ameamua kwenda kujitegemea, ila cha msingi ni kumshauri na yani kumweka kumkalisha chini, ukamshauri, ukamweleza ni njia zipi ambazo anatakiwa kuzifuata ili huko aendako, kama anaenda kujitegemea, aweze kukaa katika mstari mzuri, aweze kufanya mambo mema na sio kwenda kuingia katika matendo maovu.
Kwa upande wako Dorcas, una ushauri gani kwa wazazi, vijana wenzio ambao leo hii wanakusikiliza au wanakutazama ukiwa kama kijana ambao unaweza ukawapa ushauri na wao wakaufuata, ni umri upi sahihi wa wao kuanza maisha ya kujitegemea?
Ninachoweza kuzungumza ama ninachoweza kuwashauri wazazi ni kwamba mzazi ndio mtu pekee ambaye anamfahamu mtoto wake kuliko mtu mwingine yoyote. Hivyo basi, kwa sababu mimi Dorcas nimesema hakuna umri sahihi wa kijana kujitegemea, basi mzazi aangalie mtoto wake amekidhi vigezo vya kuweza kujitegemea, ndiyo amruhusu akafanya nini? Akajitegemea. Aangalie uwezo wa mtoto wa utafutaji, uwezo wa mtoto wa kufikiri na ile namna ya kujilea mwenyewe. Kama amekidhi vigezo hivyo, basi mzazi ampatie mtoto wake ruhusa ya kufanya nini? Ya kujitegemea. Lakini asiishie hapo. Anapokwenda kujitegemea kijana, awe kijana wa kike ama kijana wa kiume, mzazi awe mstari wa kwanza kumfuatilia. Asimwache tu kwa sababu ameshaenda kujitegemea basi akamwacha huko huko, ameshajua fulani anajitegemea sasa hivi akampotezea. Hapana, awe mstari wa mbele kumfuatilia kijana wake ama mtoto wake, ili hata akiteleza kidogo, basi mzazi awe mtu wa kwanza kumrudisha katika mstari.
Asante. Na hapo ndipo tumefika tamati ya kipindi hiki cha Kurunzi ambapo kilikuwa kinakujiri kurushwa hewani kila siku za Alhamisi kuanzia 8 kamili mpaka 8:30 ndipo tunawekaga tamati ya kipindi hiki. Mlikuwa nami mtangazaji wenu Modester Kallaghe, lakini studio kwangu hapa nilitembelewa na wageni. Nilikuwa na Dorcas Daniel, lakini pia nilikuwepo na Eliud Henry. Karibuni tena katika studio zetu za DSJ TV.
Asante sana.
Asante.